Rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hada man ahabbahu ila siratil mustaqim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sahibil khuluqil azim wa ala alihi wa ashabihi wa man ta'addaba bi adabihi, amma ba'd. Laqad ulqiya ilayna as-su'alu, yaqulu as-sa'il, hakika limetupwa juu yetu swali, anasema mwenye kuuliza, hal yajuzu litabibi naqlu aini almayit, je, inajuzu kwa daktari kuhamisha jicho la mayit baada wafatihi, baada ya kufa kwake, baghtatan, haraka, wa idkhaluha fil makfufi, na kuliingiza kwa mtu ambaye ni kipofu. Aljawab, jawabu ni kwamba naam, ndiyo, la shakka anna naqlu aini almayit, hapana shaka kwamba kuhamisha jicho la mayit ila akhara, kwa mtu mwingine, yuradu minhu manfaatu laha, hukusudiwa kwa mtu huyo manfaa kwake yeye, qimatun wa thamani binisbati ila alhayyi, kwa mnasabu wa mtu aliye hai, maa anna almayita, pamoja na kwamba mayit la yantafiu biainihi, hapati manufaa kwa jicho lake, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Wadafiu dharar anil makfufina, na kuondosha madhara kwa wenye upofu, maksadun jalilun, ni makusudio mazuri, la taabahu shariatu, hayaikatai sheria, allati daat ila tadawi, sheria ambayo inahitajia kufanya dawa. Kama yajuzu ikhraju dam, kama inavyojuzu kuitoa damu, limusaadati lmardha, kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, alladhina yahtajuna ila almusaadati, ambao wanahitajia kupata msaada. Kama yajuzu kama idha kana hadha biridahum, pindi kukiwa huko ni kwa kuridhia kwao. Walakin na lakin la yajuzu bai'u dam, haijuzu kuuza damu, liajli dhalika, kwa ajili ya hilo, lianna dama najis, kwa kwamba damu ni najis, wa bai'u najas, na kuuza najis, la yajuzu, haijuzu. Fatanabahu, zinduka, wasaidi akhak, na msaidie ndugu yako, bila talabi shay'in, pasi na kutaka kitu, wala kal ajru, kuna wewe malipo, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua, bisawab, vilivyo ndivyo. Akhukum fil.